Kufurahisha?
What delights you?
Simu yako
Is it your phone or your Bible?
au Biblia yako? Muulize jirani yako, nini kinakufurahisha sana?
Ask your neighbor, what makes you joyous?
Simu yako au Biblia yako?
Is it your phone or your Bible?
Muulize hata hiyo Biblia kama anayo.
Ask them if they have the Bible.
Kwa nini una Biblia? Kwa nini una simu lakini Biblia hauna?
Why do you have a phone and you don't have the Bible?
Inaonyesha furaha yako iko wapi.
It shows where your joy is.
Hata kwenye maombi,
Even in prayers.
ninasoma message za watu za maombi.
I read people's messages for prayer.
Unakutana na binti yuko form 4.
You find a girl in Form 4.
Anasema, "Apostle, niombe nipate iPhone 16."
Apostle, pray for me so that I may get iPhone 16.
Ah! Ya nini?
What for?
Sione hasa niombe nipate Biblia yangu.
I don't see the one who say, pray for me to get my Bible.
Apostle, niombe nipate Bible.
Apostle, pray for me to get a Bible.
Anaandika nipate iPhone 16.
I want iPhone 16.
Unauliza ya nini?
You ask for what?
Ndio kinachomchanganya.
That is what confuses them.
Nataka kuchange ufahamu wako kwa neema ya Mungu aliyonipa.
I want to change your understanding by the grace of God that I've given you.
Uanze kuchanganywa na Biblia.
You begin to be mixed up with the Bible.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Muulize jirani yako, unashika simu yako mara ngapi kwa siku?
Ask your neighbor, how many times do you hold your phone?
Na Biblia yako unaishika mara ngapi kwa siku?
And your Bible, how many times are you holding it in a day?
Siku kama ya leo ndio unaanza kuitafuta.
The day like today, you are beginning to search it and you rub the dust.
Ndio unauliza watoto, Biblia yangu iko wapi?
You can ask, where is my Bible?
Mbona uulizagi simu yangu iko wapi?
You don't usually, where is my phone?
Nalala kwenye kichwa.
It sleeps in your head.
Hata ukiambiwa jamani simu zina madhara, msilale nazo karibu, lakini unailaza hapo.
Even when they tell that phones are harmful, but you sleep with it.
Biblia jamani ni msaada kwako, ni uzima wako, kaa nayo karibu.
The Bible is a help to you. It is your life. Stay with it close.
Iko kwenye sanduku.
It's in the
Facebook, mitandao yote unayo.
TikTok, Facebook, all the apps you have.
Kumbuka, kila unachokifuatilia ni chakula kwako, lazima kilete matokeo.
Remember, whichever you make follow, it is food to you. It has to bring results.
Halo, kijana umeokoka, unaanza kufuatilia umo ndani kwenye mitandao kuna mabinti wa maumbo yote.
Hello? A young man, you are saved, you begin to make follow-ups in the social media. There are ladies with all these shapes.
Kijana umeokoka, unaacha kusoma Bible, unapekua tu, unaangalia wembamba warefu.
You stop reading the Bible, you begin scrolling. You scroll the thin, the skinny, the tall.
Wewe unafikiri ni kawaida, lakini hicho ni chakula kwako, lazima kilete matokeo.
You think it's the normal thing, but that is food to you. It has to come with a result.